Faraja ya yatima ni kufutwa machozi kila aliapo.
Wewe ndio faraja yangu bibi.
Lakini haikuwa hivyo kwa mtoto Aisha. Ni mateso kila pepo ivumapo.
Wewe ndio unachukua maneno ya kinafiki unampelekea yule bibi, si ndio?
Hapana, lazima tushirikiane kwenye malezi.
Kama wazazi wako walishakufa.
Pumbavu nini wewe? Wewe.
Mimi mtakatifu.
Usizani siyaoni, ipo siku atakwisha tu.
Yaani najuta, nafika kipindi natamani hata nikubadilishe kwa jembe. Labda jembe litanipa faida ya kilimo.
Huyu bwana huyu atakifanya Mungu hapendi. Sisi tumeamrishwa sisi kuwatendea hisani mayatima, lakini ndio anatesa.
Naongea na wewe mpumbavu wewe. Lini tumekutesa hapa ndani? Sasa hawa wazazi wako, kama unataka upumbavu ujinga wafanyie hapo wazazi wako. Usinisumbue sumbue mimi mpumbavu wewe. Baki nao hawapo. Kuanzia leo unikome na familia yangu. Tena utakuwa umenipunguzia mambo kibao.
Na malipo ya dhambi wakati mwingine ni hapa hapa duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mbona unapenda kunifuatafuata wewe? Yule mtoto mmemchukua, mmeishi naye kwa sasa.
Baada ya dhiki faraja, bahati ya nanasi kuotea mibani yamdondokea mtoto Aisha.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhab.